Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni moja kati ya issue ambayo amechukua nafasi kubwa sana, ambayo of course ni mambo mazito ambayo ameweza kumkumba Zuchu ambaye ameweza kupatwa bwana na kadhia kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuvuja kwa video ambazo zikimuonesha mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz akiwa yuko na mwanadada mwingine wakiwa wako kwenye deep love kwelikweli, wakiweza kukisiana, wakiweza kufanya romantic love. Na baada ya hapo bwana tukaweza kuona mambo mengi sana ameweza kuibuka. Diamond Platnumz aliweza kuonekana amejibu na vitu kama hivyo. So kulikuwa kuna ukimya mkubwa sana kwa upande wa Zuchu ambao of course uliweza kuonekana upo kwa asilimia kubwa sana, na wengi wakanasubiria kuweza kuona atajibu nini. Na kitu ambacho kimeweza kufanyika siku leo ndicho ambacho kimeweza kuibua majibu kwa watu wengine kuweza kuonekana kwamba Zuchu kwa hivi sasa yuko katika hali gani, kwa sababu wengi wamekuwa wakitafsiri kama vile yupo kwenye hali nzito sana, akiwa anaumwa kwa uzito sana, akiwa ameingia kwenye dimbwi la majonzi kweli kweli kutokana na kitu hichi au tukio hili zito ambalo ameweza kupigwa. Kumbuka kwamba right now yuko anajiandaa na show yake ambayo inaenda kufanyika kipande cha Zanzibar kwenye Trace Awards ambazo zinaenda kutolewa hivi karibuni. Lakini pia bwana, kupitia mtandao wake wa TikTok, huko ndiko ambako ameweza kuweka wazi hali yake ya hivi sasa baada ya kuweza kuonekana amejirecord bwana kwa kuweza kuvaa t-shirt ambayo hii t-shirt imeweza kuandikwa ujumbe kama huu, ikiandikwa "I only accept apologies in cash au in dollars", anakimaanisha kwamba yeye bwana anakubali msamaha tu pindi ambapo inakuwa imewekwa pesa mbele. Huu ni ujumbe ambao of course umeweza kuandikwa kwenye t-shirt hii ambayo ameivaa Zuchu. Watu wakaanza kuconnect dot, lakini pia background ya nyimbo ambayo ilikuwa inasikika bwana ilikuwa ni nyimbo ya Makonzi ambayo of course mstari uliokuwa unasema uendelea kuchezewa ukimaliza kwenda, atuachane kisa ujinga. Ukianza connect dot za hapo bwana, inaonekana ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ana respond kutokana na situation hii ambayo imechukua nafasi kubwa sana. Lakini kwenye upande wa comments bwana, kuna comments nyingi ambazo zimeweza kutumwa na watu tofauti tofauti, takriban comment kama 500 hivi ambazo zimeweza kutumwa. So kuna comment hii ambayo imeandikwa na huyu mwanadada anaitwa Mary ambaye ameandika kama ifuatavyo kwamba Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Zuchu akaja kucomment kwa chini kwa kuweka emoji ya kucheka. Lakini pia kuna mwingine huyu ambaye aliandika kwamba nyie mnaomuonea huruma Zuchu, mna uhakika Zuchu anaumia? Usikute Zuchu hampendi Mondi, anapenda hela zake. So kwa hii comment ambayo Zuchu ameweza kuijibu ya huyu bwana, ya huyu dada anaitwa Maria ambaye amesema Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Inaonekana dhahiri shahiri kwamba ameweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba amekubaliana na kitu ambacho amekisema ya kwamba wewe bwana ha feel bad, ila tu anakubaliana na matokeo kwamba bwana inafika muda naye mwenyewe inakubali akubaliane na matokeo ya kwamba anahitajika kuweza kupewa pesa ili aweze kukubali msamaha wake, kwa sababu situation ya kusema kwamba wanachezewa na hawalipiwi kodi ndio kitu ambacho kimeweza kumtokea Rita, ambaye huyu ndo mwanadada ambaye amesababisha sakata hili kuwa kubwa sana baada ya kulalamika kwamba amekuwa akimfanyia kila kitu Diamond Platnumz, lakini amekuwa halipiwi kodi ya nyumba na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.